Niliolewa nikiwa kasichana kadogo na sikuanga najua kwa ndoa watu wanafanyanga tabia mbaya kila siku. Story time. Sasa mimi mamangu alikuwa amenituma chumvi kwa duka. So nikawa tu natembea kwa barabara. Pole pole tu mimi ni kasichana kadogo nikasikia mtu amenifanyia hivi. Nikasimama, nikaangalia nyuma, nikaona mtu amevaa Marvin ya black na nguo ya Manchester United, nguo ya red. Nikasimama nikasema, ah, acha ningojee huu mtu anataka kuniambia nini. Nikasimama. Huyo kijana akakuja akanisalamia, mrembo mambo? Nikamwambia niko poa, alafu ni yule Mluhya. Anaongea ile Kiswahili ya Kiluhya kabisa, ile accent. Mrembo mambo? Aki nimekuona tu roho yangu ikasema siwezi nikakupitako tu wewe, yani nimeona tu ni mrembo umeweza. Alafu hapo nilikuanga na kamwili kazuri tumatako tulikuwa sikuwa nimechokora chokora na wanaume, sikuwa nimezaa bado, nilikuwa tu kasichana kale kenye mwanaume akiangalia hivi anasema eh, hii mali ni safi. Sasa huyo kijana akanirushia mistari, akaniambia aki kwetu kuna miti ya avocado mingi, sahii nimeivisha avocado gunia mbili. Mimi natoka ile ng'ambo. Aki, unaweza taka nikupe avocado? Nikasema eh. So nikaanza kufuata huyo kijana, nikamfuata, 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 naendea avocado, aliniambia ameivisha gunia mbili. Sasa kufika kwa nyumba ya huyo kijana, na ilikuwa nyumba ya nyasi, na kulikuwa kunanyesha. Sasa huyo kijana venye niliingia kwa nyumba kukaanza kunyesha, huyo kijana akafunga hiyo, kwa Kiluhya tunaitanga simba, akafunga hiyo nyumba. So sikuwa kuwa nimelala na mwanaume, so huyo kijana akanifungia kwa nyumba. Sasa tukafanya tabia mbaya, ilikuwa ni uchungu mpaka damu ilitoka. Sasa juu tumedinyana na ni usiku na mamangu alikuwa amenituma chumvi, nikasema sitarudi nyumbani, wacha nikae kama bibi. Sasa huyu kijana akaenda akaleta ugali na inaitwaje hiyo mboga, inaitwa mito, mboga ingine ya Kiluhya. So huyu kijana akaleta ugali na tumboga tukakula. Hebu hiyo story ingine tutaendelea baadaye.